Wenyewe mo. Oh?
Oh,
Hamjambo.
Hatujambo. Shikamoo mama.
Mkeo yuko wapi?
Mke wangu hayupo. Je?
Nimemtafutia kazi na ndio maana nikaja mbio mbio hapa.
Kuna nitafutia kazi?
Nimemtafutia kazi Omani, angalau msaidiane. Jua kali sasa hivi, kibanda hichi kesho kutwa kinaanguka. Masika haya yanakuja, sijui kapata kuwa hai eh? Sasa akienda kule kidogo afadhali, itakuwa nafuu, mtapata kuinua banda lenu, nyumba nzuri tu, angalau mtapata kuimarika. Hicho kisufuria cha masizi hicho hutokitaka tena, utakirembea kule, utakuja na maseti na madude gani, masuti, mwanangu angalau na yeye afaidike. Ndio kilichonileta hapa.
Ah, Bangu mimi sija kufahamu. Kunkuja hapa kunipa taarifa kwamba mwanao kunanitafutia kazi au kunkuja hapa kunitukana mimi na maisha yangu?
Hichi kibanda masika kesho kutwa anakuja, kibanda kitakuja kuanguka hichi. Mwanangu akishakupata kazi huko Omani, akikurushia pesa, utapata kujenga nyumba la ghorofa, mtapata kuishi vizuri tu kuliko kuwa hivi. Kibanda hicho kesho kutwa kinaanguka hicho. We mwenyewe hujulikani mbele, hujulikani nyuma, hujulikani asubuhi wala mchana, hujulikani umekula wala hujala. Bora ende huko, mtapata kufaidika. Bi Fatuma yule pale mwanawe kenda sasa hivi na namuona acho huyo.
Ah, Mangu alitafuta sababu mie nseme useme kama nakutukana.
God have mercy upon us.
Mangu mimi ni mtu wa kuchora. Ukineka kwenye gazeti hivi mimi ukiniona uso huu huku hukunioni. Ukiniona komo mie kichogo hukioni. Mangu mimi upande wangu wa pili we hujui. Haya maisha yangu nilionayo. Nilipokuja kuposa kwenu kunitaka mwenenu, nilikuja hivi hivi. Sijaambia kama mimi nina horofa, sijaambia kama mimi ndani mwangu mna taizi, sijaambia kama mie najenga nyumba ya tufali, wala sijaambia kama ninawezekea bati. Yote nikayaeleza na mkanichunguza, mliponichunguza mpaka mkataka nichunguza nguo yangu ya ndani. Lakini mkarizika, mkanambia haya, nchukue maisha ndio mtakwenda anza huko. Leo kitu gani kinachokuletea kuja kanitukana mie hapa kuhusu kibanda changu? Manake kitu gani? Usintikisia kichwa mie. Nakuuliza wewe, manake kitu gani kunitukana mie na kibanda changu?
Banda bovu hili, unataka mwanangu lije limwangukie?
Mbovu lakini langu na humu ndani kankaa humu ndani au shapo kuja kukwambia leo jamaa navujiwa kule msitirini huyu mwanenu.
Ah,
Na nilipokuja kuposa kwenu mkashikishwa mkono msikitini, mkaambiwa sa majukumu ya wazee yatoka yaja kwako mume. Mkasema haya, nkayakubali. Leo mwaja huko yanitukana mimi hapa, manake kitu gani mankwe? Wataka niseme useme ninakutukana? Au wataka niseme utafute sababu useme kama mwanao mwache? Nisikiliza mankwe. Sijawahi kuja kuomba kula kwenu. Sijawahi kumpigia simu bangu nikamwambia baba leo ninashindwa. Mwanao huku hajala. Kunisikia? Sijawahi ngeja nikamwambia jamani mchukueni huu mwanenu leo mahali yangu ngumu na pambana mie na umwa mie naanguka mie naanguka na mwenenu. Ili inaonekana ngala ukidume. Leo je nitukana kwa sababu ya kibanda?
We mbona mkaidi weye? Banda hili lishafanya ufa, madongo yanatoka hayo. Unataka mwanangu aje amwelemee usiku, uje unipe shida mie? Atakwenda, unataka hutaki, atakwenda.
Kama langu kan langu. Kikubwa ilikuwa unambie ponda dongo, ulitandike hili banda. Sikuja kuniambia kama kuna nitafutia ajira mwanao nje ya nchi. Mbona nyie mwadanganywa maisha nyie? Riziki popote tu, sio mani si Dubai, riziki popote. Mbona wazazi wa siku hizi nyie hivi? Wengi wasema sijui Bi Fatuma sijui kama wadanganya na maisha ya watu. Maana kitu gani? Nishapo kuja kuomba mie nyie. Kama mie mume, basi nishasema huyu haondoki hapo na hapo. Na mkija mkinichukua kwa nguvu wewe tena na chuo. Maana nyie ndio mnaongoza kuvunja ndoa za watu nyie. Omani omani.